Za kijinsia. Uhalifu huo uko katika maeneo mengi ya kaunti ya Nandi. Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 25 ambaye anadaiwa kujeruhiwa baada ya mumewe kumpiga kwa zaidi ya saa 3 kutokana na mzozo wa pesa. Mwanahabari wetu wa kaunti ya Nandi, Daniel Korir, anaarifu zaidi.
Katika hospitali ya rufaa ya Kapsabet tunampata Amida Jepkorir akiwa mwingi wa mawazo. Haya yanatokana na madhila yanayodaiwa kutekelezwa na mumewe siku chache zilizopita.
Kitu yenye inaleta tatizo kwetu ni chakula. Yeye hanunui chakula. Sasa mimi huwa naenda kazi kuchuna majani, alafu naleta chakula.
Mimi naambia kama ni kibarua, watu wawili wanasaidiana, baba ya nyumba na mama ya nyumba wanakuwa wawili. Sasa huyu wanasema naenda kibarua, alafu nanunua chakula, kama hakuna kichapo inaanza. Sasa hii ijakuwa ya kwanza, kichapo imekuja kwa the whole, kila saa, kila wakati, kila wakati.
Kichapo hicho kilisababishia Jepkorir majeraha mabaya na hata kupoteza ujauzito.
Vile aliniambia tuingie kwa nyumba, yani akanifuta tukaenda. Alikuwa ameweka kijiti, rake na helmet na hiyo kitu sijui inaitwaje. Sasa alikuwa anatoa tu yote one by one akinichapia. Sasa kumaliza kunipiga kutoka saa 10 mpaka saa 1 akaniwachilia sasa. Nikatoka nikaenda nikianguka anguka.
Alikuwa ameumia kabisa. Watu wengi walinipigia simu wakaniambia, "Mama, mtoto yako kuja tu uangalie sahi."
Familia na majirani walimsaidia Jepkorir na kumpeleka hadi hospitali ya rufaa ya Kapsabet ambapo anaendelea kupokea matibabu.
Vile walifikisha hospitali, ai, nikaambiwa sijui hata Mungu tu ndiye alimpona. Bure alikuwa mahututi.
Dhulma za kijinsia zimekuwa zikiripotiwa mara kwa mara na hivyo basi hospitali ya rufaa ya Kapsabet imeweka mikakati kuwasaidia wahadhiriwa.
In our facility, we assist the patients. Most of our gender-based violence are cost-free. We assist the patient. Those who need admission get admission, and the much needed treatment, if it is any surgical procedures, they get. And then we also, as a clinic, go the legal way, whereby we fill P3s for the survivors and also go to court to testify as expert witnesses.
Most of the time, our cases, our clients come here with the GBV issues, and we realize that most of them, in fact, most of the time they are traumatized because of what they have gone through. And we realize that if we don't help them psychologically, they end up even having mental issues. So the only way of helping out sort some of this is just by providing a psychological counseling. And this one is only happening most of the time after the client is stable.
Daniel Korir, Runinga ya Citizen, County ya Nandi.